Gilly Bonny Online TV.
Unatosha eh? Unatosha eh? Sasa ni wahoji. Je, mkutano mkuu wa taifa huu unakubali kumteua Profesa Omar Faki Hamadi kuwa mgombea mwenza wa chama chetu? Kama tunakubali mikono juu basi tuone. Macho yangu haya, asanteni. Wasiokubali? Kwa hivyo tumemteua kwa kauli moja kwa mgombea mwenza. Hongera sana Profesa, hongera sana. Sasa kama unakuambia wajumbe, basi tafadhali uwanja ni wako.
Wa ACT Wazalendo, kiongozi wa chama Kaka Zitto, waheshimiwa naibu wenye viti, Mheshimiwa katibu mkuu na manaibu makatibu wakuu, makatibu wa units mbalimbali za ACT Wazalendo, wajumbe wa mkutano mkuu na waalikwa wenzangu waliokuwa sio wajumbe, zaidi kuliko wote waandishi wa habari pamoja na waliofuatana nao. Kwanza nakushukuruni kwa kauli moja kunipitisha kama mgombea mwenza wa kiti cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kabla ya kukushukuruni, namshukuru mgombea mwenyewe Mheshimiwa Bernard Membe kwa kuhisi kwamba mimi naweza kumsaidia. Alihisi hivyo kwa sababu kero alizonazo yeye zinafanana na kero nilizonazo mimi, na alihisi hivyo kwa sababu mwelekeo wetu unafanana. Alidhani kwamba Tanganyika nayo ina shida zake na Zanzibar nayo ina shida zake, nipate mtu anayezitambua na anaokuwa tayari kuzitatua. Kwa hiyo namshukuru kwa kunipendekeza na nyinyi kunithibitisha. Awali ya yote ni kusema kwamba mimi naifahamu Tanzania na nawafahamu wa Tanzania kwa maana ya pande zote mbili za Tanzania. Miongoni mwa kazi zangu nimefundisha katika vyuo vikuu kwa miaka 20 kasoro mmoja tokea mwaka 2002, nikikutana na watu wa Tanzania wa kila aina kutoka kila sehemu ya Tanzania. Shida zao nazifahamu. Shida zao nyingi zinafanana na shida zangu na za watu wetu, na sasa hivi zimeongezeka tu zaidi. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini kwamba nitakuwa na uwezo wa kumshauri vizuri Rais kuyatatua matatizo kwa vile tunayafahamu. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Tumeambiwa kwamba teknolojia ipo kila sehemu ya maisha yetu. Kitaaluma, Naamini kwamba nitatumia uwezo wangu nilionao pamoja na mitandao ninayoifahamu mimi ya watu duniani kuweza kumshauri vizuri Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa ya kimageuzi ya sayansi na teknolojia kiukweli kwa ajili ya maendeleo. Ni tofauti na sasa hivi kwamba teknolojia inatumika kukusanya kodi tu baadhi ya maeneo, kurahisisha jinsi ya serikali inavyoweza kupata pesa kirahisi kwa wananchi, badala ya kwamba ICT itumike kurahisisha maisha ya binadamu kutoka tokea yuko nyumbani analala hadi anaamka hadi akiwa kazini. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba tunatumia elimu zetu sayansi na teknolojia kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele kwa kutumia sayansi na teknolojia. Shida nyingine ambayo Watanzania wengi tumekuwa nayo, Wazanzibari, Watanzania wa Tanganyika, alisema Watanganyika, ni shida ya kutokuridhika jinsi muungano wetu ulivyo. Kila mmoja anadhani mwenzake anamuonea. Wazanzibari, of course Wazanzibari ukienda kwenye maandiko na makubaliano, Wazanzibari wanaonewa zaidi, lakini pia na Watanganyika wanasema Wazanzibari wanabebwa. Cha kushangaza ni kwamba miaka mingi ninayoifahamu mimi katika umri wangu, wanaohusika na kushughulikia wizara inayohusiana na muungano wamekuwa Wazanzibari. Tokea mwaka 2000 Mheshimiwa Dr. Omar Ali Juma, akaja Dr. Ali Mohamed Shein, akaja Dr. Bilal na Mama Samia, lakini hatujaona kwamba kweli aliyeshughulikia lile kero ni yule kweli anayekerwa. Kwa kulielewa hilo na historia ninayoifahamu, nadhani nitakuwa katika nafasi nzuri ya kumshauri Mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Bernard Membe jinsi ya kuleta utatuzi wa hizi kero ambazo ilivyo zinafanywa kwa makusudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais mtarajiwa ametoa ahadi nyingi kulingana na ilani yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ACT Wazalendo. Mimi miongoni mwa kazi zangu tajitahidi kadri ninavyoweza kumkumbusha na kumsaidia kadri ninavyoweza kuhakikisha kwamba zile ahadi ambazo amezitoa na zile ambazo tumeziweka kwenye ilani yetu na kukubaliana kama chama, baada ya kupitishwa zikawa ilani za serikali yetu kuanzia Novemba wiki ya mwanzo mwaka 2020, tahakikisha kwamba zinafanyiwa kazi kwa kumkumbusha Mheshimiwa Rais mara kwa mara. Tanzania tumejaliwa na rasilimali watu. Ukienda ulimwenguni, Watanzania wengi wenye akili, wenye uwezo, wenye fedha, lakini haijaonyesha kwamba rasilimali watu ile tulionayo Tanzania kama Tanzania imekuwa ikinufaika nayo. Tatumia nguvu zangu na uwezo kumshauri Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunatumia mikakati kadri inavyowezekana, rasilimali watu zikiwepo Tanzania na za kwetu zilio nje ya Tanzania zinainufaisha jamii ya Kitanzania. Pia rasilimali ya ardhi kwa mfano, serikali imekuwa haikutuwekea wazi, nasema Ardhi ni mali ya serikali, lakini ukweli ni kwamba ardhi ni mali ya umma, na tajitahidi kadri ninavyoweza kumshauri Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ardhi ya Watanzania bara na visiwani inaunufaisha umma na sio serikali kama ambavyo sasa hivi inatakiwa iwe. Kumalizia, naomba nikuhakikishieni kwamba nitajitahidi kadri ninavyoweza kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi, kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Bernard Membe na ACT Wazalendo kwa ujumla inapendwa zaidi, ili ushindi wetu usiwe ushindi wa kutilia mashaka, uwe ushindi kama uliokuwa ushindi wa mwaka 2015 upande wa Zanzibar ambao naufahamu vizuri kuliko Maalim Seif mwenyewe. Maalim Seif ana 99.999% kwamba alishinda uchaguzi ule. Mimi na 200% uhakika kwamba Maalim Seif alishinda kwa kura 25,841 za ziada, 25,841. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba natumia busara zangu na uwezo wangu, nguvu, kuhakikisha kwamba ACT Wazalendo inapendwa zaidi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, mikoani kote tukijaliwa, na Zanzibar sina shaka, ili ushindi wetu uwe wa uhakika, na tukijaliwa mwezi Novemba mwanzoni tumwapishe Mheshimiwa Bernard Membe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kujenga serikali kwa kupitia ACT Wazalendo. Mheshimiwa Mwenyekiti na viongozi wengine, naomba niishie hapo na tapata fursa siku nyingine kuja kuzungumza kwa muda mrefu nikiwa na ajenda sahihi. Nashukuru sana.
Asante, lakini nimkumbushe tu Profesa kwamba ni kweli ataapishwa ndugu Membe kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, lakini na wewe utaapishwa kwa makamu wa rais.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.